Na haba kwa haba inajaza. Kwa wale watoto wengine wenye wako hapa Shikendu ama Kitale yote, wale wako na talanta, kuna kitu nimeona inafanyika na pia mimi sijafurahia. Okay? Ukiona mwenzako amekaa kwa meza, inafaa ufurahie kwa sababu pia wewe meza yako inakuja. Na huyu mmoja ametoa jam. Na akifika pale anashika wengine wanasaidia. Lakini ukiona amekaa kwa meza unataka kuvunja mguu ya hiyo meza, hamusaidiani. Sasa kwa wale wengine wanasema mbona ni yeye? Inaanzanga na mtu mmoja, then huyo mmoja anafungua zingine. Hata mimi kwetu Ushago, ni mimi peke yangu nilikuja nikajulikana, lakini sasa kuna wale tuna support, tuna grow nao pole pole. Na kwa sababu huyu mwingine amepata, haimaanishi pia wewe utapata. Maisha ni hivyo, kama vidole hatuwezi toshana. Labda kuna mwingine mwenye atatokea Kitale mwenye sasa atapata kuliko venye amepata. Sasa mi naomba wengine msaidie afike penye atafika, kwa sababu zile mipango tuko nazo na yeye, kile tumepanga hata bado hamjaona bana, ndio hata tujaanza. Na tukienda hivi mbio tutafanya nini? Tutaharibu. Pole pole tu. Alafu wale wenye nimeona kuna watoto wako hapa pia, yeye pia anawashikilia. Kuna CSR kwa kile inaitwa Aya, kusaidia yenye yeye anafanya sana kusaidiana na pads ya wasichana. Tulimweka yeye akuwe hapo kwa sababu saa yeye ni msichana, anashikilia wasichana hapo, si ndio? Mimi huko nimeshikilia vijana kwa mental health na nimeshikilia watoto wadogo sana kwa orphanages, tunasonga nayo kwa pamoja. Na nataka nyinyi watu washikilie ndugu, mkiona amekuja mnamkaribia. Mkiona mwingine pia kuna talanta mnamwambia, anamshika mkono, nasonga pamoja, si ndio? Si hapo iko sawa? Sasa hapo kwa 32 million.
Nimeng'ara? Nasema ni asante kwa kukuja, take time yenu mkakuja. Thank you so much. At least baby ameona tunampenda, si ndio? Baby ameona tunampenda, si ndio? Haki mpigie makofi. Kando na haya ya kutulia, leo tumeona V8. Tumeona V8 ngapi? Si V8 imefika kwa village. Haya, tumtupigie makofi. So leo tulikuwa na show Kitale, akasema juu tunakuja home lazima akutane na nyinyi na wasalamie. Nikasema huwezi fika Kitale kama hujafika home. Ama ni aje? So leo nakaribisha baby, welcome home. Hapa ndio mimi natoka, hii ndio village yetu. Wanakuonanga tu kwa mtandao. Last nikikuja wakasema kama ukuje na Obinna usikuje. Nikasema leo hata kama barabara V8 itakataa, tutakata fence ufike home. Thank you so much kwa kuaccept. Fika home, sisi watu wa Sikhendu tunakupenda sana. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukuinua. Hiyo mambo mengine tutapanga. Ikikubali, wewe ni wetu. Ama ni aje? Ikikubali mimi nakuwa Mama Lola, ama ni aje? Haya maneno mengine tutapanga, acha nikaribishe baby. Simu simame tumuimbie kidogo. Inaitwangaje hiyo wimbo? Mwana wa mbele yeye. Wa yeye. Mwana wa mbele yeye. Wa yeye go. Welcome.
Kaeni, kaeni jamani, kaeni. Warembo hai, warembo mwe, wanaume tu, wanaume ra, watoto halo. Haya, hebu patia mwenzako high five, high five, huyo amekaa kando yako. High five ye kidogo. Haya, hug ye kidogo, hug yeye. Haya, kiss yeye. Unaharibu. Nani amekiss mwingine? So asanteni sana kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Oga Obinna ama Oga at the top. Mimi ni baba ya watu wengi na nimeona pia kuna watoto hapa hivi wametokelezea, wote ni watoto wangu, si ndio? Asanteni sana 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 kwa kutukaribisha, asanteni sana kwa kunikaribisha, na asanteni sana mama na baba wa baby, asanteni sana kwa kunikaribisha. Hatujawahi kutana, tumekutana mara ya kwanza. Nimeona dada amepiga luku. Kwani luku ilikukosea? Mpaka akaweka mkwaju hapo. Ni bishop ana control. Alafu mama kanisa pia ako hapo. Hallelujah. God is good. Yaani mama koshai hivi alafu msichana wako ni direct opposite. But iko tu sawa. Okay? So nimekuja na watu wengi hapa wamepita, watu wote wa media wametoka Nairobi, wengine wametoka Kitale. Asanteni sana kwa kukuja. Sasa mimi kwa kifupi Okay, kwa sababu njaa si hapa kuna Waluhya. Mnataka kuku? Hamtaki kuku? Mnataka kuku? Sasa njaa imefanya ile maneno. Sasa haraka haraka, si ndio? So mimi nilikutana na msichana wenyu Nairobi. Anafanya mambo inaitwa comedy, anachekesha watu, nikaona yenyewe ako na talent, nikamchukua nikamleta kwa inaitwa kwa makwapa. Wenye kuku inafunikanga watoto wake inaitwaje? Kwa Kiluhya inaitwa Muhwa. Nikamleta kwa Muhwa. Sasa hapa kwa Muhwa si kuna joto. Sasa tukaanza kupiga naye kazi. Ni mtu mwenye ako very disciplined, ako very talented na saizi amejenga jina nzuri sana. Simpige makofi jamani, amejituma. Sasa tulikuwa nakuja na show Kitale leo, of which hata ilikuwa inafaa tukutane na governor saa 10, sijui kama tutatoboa. Sasa tukaona tupitie hapa Shikendu tujue nyumbani ni wapi, tuone hii project imefika wapi. Umesema MCA, bwana MCA amesema ataleta simiti. Governor wa Kiambu pia alisema ataleta simiti zake. Alafu pia nilikuwa Eldoret, governor wa Uasin Gishu amesema viti, mami, ile sofa utakalia inatoka kwa governor wa Uasin Gishu. Naenda kukutana na governor wa Trans Nzoia leo jioni, nakutana saa 10. Naenda kumwambia ni nini imebaki kitanda,
Stima MP analeta.
stima MP analeta.
Bisau.
So MP Bisau amesema stima inaanguka, nini imebaki? Tumalize saa hii. Plumbing, si huyu amesomea plumbing?
Kipi kipi akuja afanye?
Si ulisomea plumbing? Haya, tutalipa kimbikimbi akuja weke plumbing kwa nyumba ya ex wake.
Alafu